Msiba wa mwalimu, msiba wa mwalimu.
Wengine bwana, uchizi ndo unaanziaga humo humo. Bado mtoto mdogo. Sharuka na akili tayari.
Unajua Jaliva, huwezi kuamini. Jana unajua nimeota ndoto mbaya sana.
Ndoto gani hiyo ambayo nimekutisha kiasi hicho?
Yaani nimeota kama vile msiba, Mwalimu Songe kama amefariki, afu wanafunzi wote tumetoka shuleni tumeenda kwenye msiba. Tumekota kuni, maiti ipo ndani, watu wanalia. Yaani mazingira ambayo hata haeleweki eleweki, yani mazonge mazonge tu. Yaani huwezi kuamini. Tumefika tu ile makaburini, ile tunafikia tu msiba. Mama ndiye ndo ananiamsha. Ndio kuja kustuka.
Unajua wenyewe wanasemaga ndoto zina ukweli wake kwa upande mwingine. Kwa sababu kwa hali aliyokuwa nayo Mwalimu Songe saizi hatabiriki.
Kama nilivyokuambia, tatizo lako la kizazi linazidi kuongezeka mara kwa mara. Yaani natakiwa nifanye dawa mapema sana. Umeelewa kama nilivyokuelekeza?
Nimekuelewa mama, ni sawa, ila sasa hili tatizo mama linanisumbua sana. Umenielewa eh? Yaani mimba ya sita inatoka. Yaani kila ninavyoshika ujauzito, mimba nafanyaje inaharibika. Ikifika miezi mitatu mitano inaharibika. Huu ujauzito ulioharibika jana ya miezi 7 mama. Yaani naumia. Naumia sana mamangu. Naomba unisaidie.
Hilo tatizo ni kubwa kama nilivyokuambia. Nenda kamlete mme wako mje mmalize hili swala.
Sasa mimi nashukuru kwa msaada wako. Ngoja nikaongee na mwenzangu tukajipange hicho kisu tuambia tutakuja.
Haya, fanya haraka, kesho mapema uje hapa.
Ah, sasa nashukuru, mimi naenda.
Haya.
Ana hali mbaya sana. Kwa hiyo huwezi jua, pengine ndoto yako ina maana yake. Kuna muda mwingine hata mimi naweza nikalala nikaota ndoto nzuri huko na maisha yangu, nimeendelea, nina pesa. Unakuja kuamka asubuhi hamna lolote, unamkia shambani. Kwa hiyo ndoto sometimes zina maana yake, ila tusijaji sana. Kwa hapa tunafanyaje?
Cha kufanya hapa hamna mwenzangu. Mimi naenda kukusanya nguo, tuende tumtondo kafue uniform, wewe nenda kafuate sabuni.
Sawa, hamna shida. Ngoja nifuate sabuni chapo afu tuondoke.
Haya, poa.
Ndugu yangu, kwanza nije pole sana yalinikuta huko. Mambo yalinikuta ni makubwa. Tena makubwa hasa.
Amekufumania bwana yake.
Yaani mara 10 angefuma mama wake ingewa afadhali. Bwana, nilikutana na Madam Zuena. Tena hivi nikamsimamisha, nikamuelekeza kuhusu wewe. Nikamchana kila kitu yani.
Amekubali.
Kubalia. Yaani nimemchana kila kitu, maneno alimjibu. Kwanza akaniambia wewe una akili Tangale? Una akili kichwani humo? Eh? Yaani mwalimu kamevunda na ukubwa wake wote, ndevu zake zote anakutuma wewe. Eh? Na unakuja huku petu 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 unje unitongoza mimi. Au wewe na kamevunda kizote zinafanana? Eh, mimi na wewe zinafanana. Kweli? Eh?
Mpaka nimeshindwa kuelewa na nikasema mwanadamu anakaa kaza sasa tunafanyaje? Majibu yangu ni mwisho nani? Kamevunda mwenyewe. Sasa sijui tunafanyaje hapa.
Sasa yeye anakaza, sema wewe tuyaache hayo. Umenielewa? Mimi mwenyewe nitafuatilia ili swala nitalimaliza. Kwanza mimi yule saizi nataka nimpotezee. Kama yule naye mwenyewe sikumtazama vizuri. Nilimwangalia ofisini wewe, nilikuta amekaa muda fulani hivi anakula miogo. Basi tu rangi ile inasitiri.
Ah, shida sio rangi teacher. Na wewe muoga. Wewe na muoga, wewe mwendo kwa pupa sana yule.
Basi mbaya. Kwa sababu mdomo ule kuangalia vile ukakaa bwana wewe. Sio kweli. Kwa hiyo kama yeye anakaza kwa sababu mtu unatongozwa alafu unakataa. Mimi nilisha mchana nikakwambia mimi hapa nitakulipa, mimi ninapokea mishahara. Kwa hiyo nitakuwa nakupa pesa za huduma za nini.
Na yote nimwambia jana, yote nimwambia.
Sasa bado anakaza. Huyo anajitambua, mwanamke anatongozwa alafu anachomoa kweli?
Au atakuwa kaogopa pua hiyo.
Nani?
Ni Madam Zuu.
Sio pua.
Maana pua naye ni kubwa mno, pua imefika humo. Yaani wewe
Dogo, nenda darasani kwanza.
ukipenga kamasi wewe kombe cha uboge kinajaa.
Nenda darasani.
Mwaka jamaa mmoja tu aling'ang'a sijui anakaa pale chini pale, naye ana pua kubwa hivi, nakwambia mkikawe na yeye. Ah.
Aha, wewe ndio ulikuunganisha mwalimu?
Ndiyo mama, ndo mimi hapa.
Lakini kwa siku ya leo siwezi kukusikiliza au kufanya kazi yako. Kwa kuwa na wagonjwa wametoka Dar es Salaam na watibia. Sasa wewe kesho mapema sana natakiwa uje.
Mama, nilikuwa na shida, nilikuwa naomba unisaidie sana kwa sababu mgonjwa wangu hali inazidi kuwa mbaya sana hali yake.
Haina shida. Kila kitu kitakaa sawa. Haya mambo kila binadamu yanamkuta.
Sasa kesho sijui nije saa ngapi?
Muda wa saa 8 8 hivi.
Saa 8. Basi nitajitahidi mamangu, nitashukuru sana.
Haina shida.
Asante sana.
Sasa wewe dogo, mimi kweli sasa hivi ukanifananisha na Ling'anga. Sasa Ling'anga huyo si tamaa zake miwangani huyo kipindi hicho anajifunza gereji kutengeneza pikipiki hizi. Ndio akatengeneza siku pikipiki mteja atesiti. Ndio akakutana na treni. Fuele ukankongua, kwa hiyo pale wameongeza nyama robo ndio imekaa pale.
Na kile kichwa.
Ndio akaenda kutoa kwenye tairi la treni lilipita juu. Sasa wewe naomba unisikilize dogo, wewe nenda darasani usinizi yake. Mimi huyu hapo huyo Madamu Zuma wigi mimi nitamalizana naye. Kwanza mimi nilikuwa nataka tu nimtunuku. Kwa sababu yule mwenyewe nao ukimwangalia miguu akisimama hivi ana matege, unaweza kusema mchezaji wa nani huyu? Wa Yanga wanakamuita yao kwasi, wanakakimbiaga pembeni uwanja wa Taifa kule. Ndio yule pale. Sasa wewe mwanamke jamani, mtu tunamuonea ule watu tunatongoza, asikae hivi hivi. Wanyamuzi kama sisi maticha tuliokapitia experience zetu. Yeye anajifanya anakaza kweli. Mimi mwenyewe nimekosea tu kwa sababu wewe ni mwanafunzi. Wewe umekuja kusoma hapa sio kutumwa tuma maswala haya. Mimi tu kwa sababu nilikuelekeza dogo, nimesidiwa unisaidie. Lakini mimi nimekuhusisha wewe ndo basi. Sema mimi nitalimaliza.
Basi sawa, haina shida.
Sawa.
Haya.
Unajua wanawake wengine wao wanajionea huruma. Yaani mtu kama unamwangalia tell me what you see wenye lukamia. So ukisikia kuumbuka ndo uko hapa. Yaani hamna kitu cha aibu jamani, mtu utongoze alafu ukataliwe. Yaani bora kukubalia kule hela siku mbili tatu alafu akupoteze. So mtu unanitongoza alafu anakuchana kabisa, mimi sikutaki, uwe ndani na mimi, sikuelewi. Hiyo inaumaga hiyo. Madam huyo kumpotezesha. Huyu dawa, nitafanya mchakato wa dawa. Kwa nganga nipe dawa. Unazaa watoto wanakuwa na vidoti humu ndio yule. Wewe kama lamo nzima jamani, mtoto wake kichwa kama kidinilo.
Taka wenzako kuwaongoza, mtapatapa mfamaji. Wanafunzi kuwapiga bila kosa, wazazi na kuchukia. Ona sasa sifa zimekuponza, familia yako inakulilia. Mwalimu.
Shogangu, hivi unaelewa kinachoendelea pale?
Hata sio shoga yangu. Kijiji kina mambo.
Haya mambo mengine hayatuhusu, tuondoke.
Mama, sisi hapa wanao tumekuja hapa kama nilivyo nikakuelekeza. Najua mimi wewe tunafahamiana sana. Mara ya kwanza ulinisaidia, ulinitibu. Mara ya pili nikamuunganisha yule mtu alikuja hapa. Mimi ndo niliyekamuunganisha, yani connection. Lakini leo hii tumekuja na la kwetu sisi wenyewe. Shida yetu sisi. Mimi na mwenzangu sisi walimu. Masoga sisi walimu. Kwa hiyo kuna mpango tulikuwa tumeuwaza, nikamwambia mimi mama yule nimezoea wakatulukila yule na yule mganga nzuri sio tapeli, ndio tumekuja hapa mueleze shida hii.
Haya. Mama, sisi walimu. Walimu sisi. Wa sekondari shule msingi.
Sekondari.
Sekondari. Sisi walimu wa sekondari. Mwalimu. Lakini sasa sisi mama, tunadharaulika pale shuleni. Kwa sababu gani? Mi zamani nilikuwa naheshimikaga safi tu, nilikuwa nakujaga na baskeli shuleni. Lakini baskeli yangu ile toka walivyoniibia kilabuni, basi siku hizi naenda kwa miguu shuleni. Kwa hiyo mama, sisi tumekuja hapa tunataka tuwe mchana kama mtamu, si ndivyo? Yani tunataka tumiliki ndinga.
Yaani kuna safari hii tarehe 16 tunakwenda jini kuchukua pesa zetu. Sasa tukasema kwamba tuje hapa utupe dawa, utuboost ziongezeke benki kule tukuta hata milioni kadhaa kadhaa hivi ili turudi na yale magari ya wanamama ACT zile.
Kwa mfano kama mimi hapa mimi nilikopa wali nani NSSF nilikopa kule kwenye kikundi cha kina mama. Sasa wamenikata kule, yani siku hizi kwa mwezi naenda kuchukua kule 25,000 tu. Kwa hiyo nilikuwa naomba mama weka kwenye nani benki kule, weka vimchuzi mchuzi atu hela ziongezeke kule benki tupate.
Hata milioni kadhaa hivi inaweza ikatosha.
Wewe benki una
Najua pale shuleni pale hamna mwalimu hata aliyekawa na gari.
amna
Yaani sisi ndio tutakuwa watu wa kwanza kupata magari.
tu.
Kwa hiyo tukipata magari, huyu akipata gari lake, mimi nikipata gari langu tunapiga chata pale. Mimi naandika Muyawa OG.
Tu mi hapa mi Kajala wani huyu Kajala tu.
Tunaandika nani zetu, majina yetu.
Haya kwetu hapa.
Ya kwetu sisi wenyewe.
Mi hapa mi naandika Nyawani.
Nyauwani. Mika kamevunda tu. Kwa hiyo tunajua tukipata magari pale kuanzia walimu, wale mamaadamu mpaka headmaster mpaka wanafunzi wenyewe. Sisi hapo tutakuwa kuwakimbiza tu.
Alafu si pale shuleni si tuna kikundi kile cha makenge. Tutakuwa tunawapakiza wale wanafunzi, tunaenda kuwafundisha ndani ya magari.
Kupanda farasi.
Hilo linawezekana.
Mimi nilikwambia, yani wewe waganga wenye ndevu waogope. Umenielewa?
Ndio.
Mtu ukimuona ana ndevu muogope. Huyu anajua.
Ndio ni mizimu.
So yeye huyo, wewe ushawahi kumuona mwanamke ana ndevu hadi anatusi. Mama tusaidie.
Niko vizuri kwenye kazi hizi. Je, mwenzako masharti ataweza?
Utaweza.
Ya sasa namna gani masharti?
Yaani pale masharti yaliankatupa. Yaani wewe inabidi ukaze kwa sababu ukikaza tunatoboa. Masharti yenyewe sio magumu bwana wewe.
Agite.
Mama huyu ataweza, mimi nitamuelekeza.
Aya ni kitonga tu.
Mepesi.
Mama, kama shati yenyewe kupaka tu unga usoni, tunapaka.
Haina shida.
Mchanga mtamu.
Sisi tunataka na sisi tuwe sisi wenyewe ni mabosi. Hatuagizi na mabosi.
Hatuagizi na mabosi. Mwalimu mkuu naye tumpite, mwalimu mkuu naye anakuja kila siku kwa miguu.
Leo tunagonga na gari.
Kwa mama utatufanyia mpango wa magari mawili au moja tunapakizana?
Moja tutauana, tutagombaniana kila funguo tutakuwa tunagombaniana. Kila mtu atalilia lilale kwake gari hilo. Tupate mawili mama.
Aya, mawili. Mawili.
At least.
Kila mmoja nitapa dawa yake.
Safi. Mawili.
Aya, sisi tumekubali.
Haina shida.
Lakini mama, kitu kingine, mama, sisi hapa sisi tulikuwa tunaombi. Sisi hapa hatuna mvuto mama. Yaani tunahangaika kweli, yani walimu wenzetu wanatukata kama mimi nilikuwa
Tukishapata magari tumemaliza. Yaani ukiwa na gari unaheshimika. Mimi naanza na madamu mzuma wigi, form 3 kule kuna nani wadogo fulani mapacha wale wenyewe watajileta.
Si ndi nasemaje sasa tungepata hata dawa ya kukoga ya kukusafia nyota.
Nyota.
Dawa ya kupendwa.
Tupendwe na mademu.
Kuna dawa moja ambayo nitaenda kuwachukulia pale Sonjo ya kuanzia, nitawapa. Ila kesho nje na kuku wawili majogoo
Majogoo.
Wanaume kuku.
Sawa.
Sawa.
Pale mimi sina kuku pale nyumbani mmoja yule.
Wakuiba swaruhusiwi.
wa kwenu nyie wenyewe wa kufuga.
Tunaweza. Mama tunaweza. Sisi wanawake tukiwezeshwa tunaweza.
Tunaweza.
Sharti la mwisho, mnatakiwa mwende Ruaha pale mtoni. Tukakae siku 7 pale.
Tujitahidi, sio kesi.
Sawa.
Sawa mama, haina shida.
Haya. Tukishapata yani magari ndio tunaenda kufanya hiyo.
Tunakupakiza nyuma huko. Unatamba.
Aya, kuna kingine?
Amna. Amna.
Haya, haina shida.
Sisi tunataka tupate pesa tuwasaidie wazazi wetu.
Haina shida.
Sawa mama, tumekuelewa.
Haya.
Asante.
Haya mama.
Twende mwanangu.
Mwalimu, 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 mwalimu wamemuloga, wamemutenga, mwalimu wamemutenga jamani, mwalimu mavidonda amemtoka, mwalimu mwalimu, mwalimu,